Ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa striker wa Yanga, namzungumzia Stephane Aziz Ki bwana mwamba wa Ouagadougou, sio bana. Leo amezaliwa mwamba kinoma noma. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kwake Hamisa Mobetto ambaye bana ni mke bana wa Aziz Ki, amemtakia siku ya kuzaliwa kuambatanisha na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: "Happy birthday to you my husband." Zeni akamtagi Azizi, Zeni akaweka kopa katika "My love, I adore you beyond words and through I have said countless time. I need you to know that each time I do mean it with all my heart. You come into my life at the most perfect moment, just when I needed you the most. The God is infinite wisdom knew exactly what my soul was longing for and blessed me with you. Sometimes I feel I was born just for you to love me. I cherish you to work this by your side. Kwambia, I thank the heavens every single day for you, and today on this special, I want you to know that if there are people playing for you in this squad, I'm doubt there among top 3. I play for you, happy you and you success, your success, protection is that every desire of your heart is fulfilled. Kwambia kuna mapenzi alafu kuna mapenzi yako na mume wangu. A love so pure and divine, so deeply etched into my soul. Je t'aime infiniment mon soul. So ebana ni post ya kwake Hamisa Mobetto ambapo alimwandikia Aziz Ki. Ni mahaba ambayo yanaonyeshwa mpaka IG huku mpaka Instagram, au sio bana? Komenti ni chache sana ambazo utapita nazo ili kuweza kufahamu nani ambaye amekuja kujibu hapa juu. Tuone nani ambaye amekuja kujibu for the first time baada ya kupostiwa hiyo posti yake, au sio bana? Ni Hamisa Mobetto ambaye ameandika maneno mazuri. Huyu anaitwa anambia mume wa dada happy birthday. Pia sasa Kiingereza chote ni kutukomoa au ananiambia wewe ni blessing you blows. Kwambia happy birthday mko wangu nakupenda sana. Ni mama yake na Hamisa Mobetto amekuja amekomenti hivyo. Hamisa Mobetto akisema yo happy birthday shemeji, amependeza kwa kweli. Huyo ni Karima Story, mimi naitwa the one and only.